Uongozi wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited MCL umetoa wito kwa mamlaka husika kufanya juhudi ili mwandishi wa habari Azory Gwanda ambaye amepotea kwa siku 100 apatikane akiwa hai ili aungane na familia yake. Mkurugenzi mtendaji wa MCL Francis Nanai amesema kumekuwepo na ukimya tangu kutokea kwa tukio hilo, hivyo ametoa wito kwa wadau kuendelea kupaza sauti kupinga matukio ya kutekwa au kuuawa ambayo yanaendelea kutokea nchini.
Sisi kama Mwananchi Communications Limited tunakemea kitendo hiki kwa sababu kitendo hiki ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini pia tunaamini kwamba ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na pia sio utamaduni mzuri kwa nchi yetu ya Tanzania. Na tungependekeza, tungeomba sana kwamba mambo haya yadhibitiwe ili kusudi Tanzania iendelee kuwa nchi ambayo ni kioo cha amani, upendo na mshikamano katika nchi za Afrika Mashariki na duniani kote.
Hatua nyingine, uongozi wa MCL umechukua jukumu la kusomesha watoto wa Azory pamoja na kumpa mtaji mke wake ambaye kwa sasa analea mtoto mdogo.
Kwanza tutalipia gharama za shule au za mahitaji ya shule watoto wake, na pili tutalipia huduma za afya za familia nzima, kwa maana mama na watoto wake, kwa kupitia bima ya afya ya NHIF. Na pia tutatoa pesa ambayo itamfanya au ambayo ataitumia kuanzisha biashara yote ambayo anafikiri anaimudu na anaipenda. Na pia tutagharimia mahitaji mengine ya chakula na kujikimu. Lengo la kumpatia hela ni kwamba mwisho wa siku tumuondolee ule utegemezi. Kwa hiyo akiwa na hiyo hela, akiwa na biashara ile akaianzisha na akaanza kuendesha maisha yake ye mwenyewe, sisi tutasema tumetoa mchango wetu kama taasisi na kama binadamu.
Ni Francis Nanai, mkurugenzi mtendaji wa Mwananchi Communications Limited.